So yule so wale wa China yenu wale Nagasaki na Hiroshima.
Eh.
Huyu hapa hapa nyumbani na ni mmoja kati ya vijana ambao talanta zao wanazitanguliza.
Mhm.
Yani sio mtu wa kawaida, ni msanii kweli yani. Anafanya zile singeli nini mnazita singeli milazo, singeli nini hivi hizi. Kwanza mambo vipi mwanangu?
Niko poa, niko poa, niko poa.
Uko poa Mchina?
Ya, niko poa sana.
Hivi singeli zenu hizi sasa hivi zinaitwa singeli nini hizi? Mnazofanya nyinyi hizi, mnazitia ladha kidogo.
Hizi zinaitwa radha.
Singeli ladha.
Ila mimi nimetengeneza singeli yangu fulani inaitwa singeli katuni.
Singeli katuni.
Lakini yani ukisikia nyimbo zangu zote kuna sehemu lazima tu utacheka yani utacheka tu afu utakaa ukafikiria nini? Yani kuna ukatuni lazima nitauleta ndani yake.
Kwa hiyo Tanzania tuna katuni ya pili. Tuna rap katuni alafu tuna singeli.
Mhm. Tuna singeli katuni.
Yeah.
Hebu fanya kama una freestyle, maana nyinyi freestyle nyinyi mnafanyaga tu hizo. Fanya kama una freestyle katuni moja hapo.
Tafuta hela Mbagala sio Dar es Salaam.
Mhm.
Tafuta hela usiku so muda wa kuama.
Mhm.
Tafuta hela miguu ya kuku sio nyama.
Tafuta hela.
Tafuta hela.
Yaani wewe tafuta tu hela
Mbagala sio Dar es Salaam, tafuta hela.
Umeona?
Tafuta hela usiku sio muda wa kuhama. Tafuta hela.
Noma.
Tafuta hela wakitoka usiseme unazurura.
Tafuta hela.
Mm.
Tafuta hela bala tusikuite dula.
Ah ah.
Tafuta hela.
Kwa hiyo kumbe hata majina pia kuna namna yanabadilika kama unampunga.
Ya, yani mimi ukisikia nyimbo zangu lazima kuna sehemu tu utafurahi. Kwa hiyo ni katuni yani.
Mm. Napenda sana na mara pili nadhani nakwambia hii, napenda sana jinsi ambavyo unaifanya sanaa yako. Iko katika njia ya kipekee na njia ambayo inafurahisha kwa sababu muziki ni kitu cha kuburudisha. Kwa hiyo unaburudika lakini wakati huo pia unafurahi.
Ya, ni kweli.
Hongera sana kwa hili.
Shukrani sana, shukrani sana.
Mm, mm.
Yani hongera sana mwanangu.
Sana.
Na mimi napenda hivi hii ni mwezi kwa mwezi au unajipajipaje kwa sababu hawahemi wanao. Yaani kuna namna kama umebaki wewe ndio unatuletea kazi, wengine hatuwaoni humu studio. Anatoka Mchina kabla hajakuja msanii mwingine wa Singeli, anarudi kwanza Mchina, afu ndo anakuja tena.
Mchina.
Yeah.
Yaani unakuja wewe tu.
Nashukuru Mungu ni mashabiki zangu mimi hawajanitupa na mimi siwatupi kwa sababu nawaletea kitu ambacho wanakipenda muda wote. Kwa hiyo hawanichoki kunisikiliza na niliwaambia ni back to back. Na kama mara mwisho tulitambulisha hapa leo club.
Yeah, of course, yeah.
Nikawaambia mimi sijafungua mwaka huu, nitaufungua mwaka. Na mwaka nimekuja kufungua na hii mna city zenu.
Ndio.
Mama, kwa ndo tunafungua mwaka hapa.
Mna siti zetu.
Tunafungua mwaka. Yeah. So wewe.
Afu kwa ni
Hiyo mna city sio wewe bro. Yale wewe ni kwa kakasi kwanza.
Haina shida, haina
Sawa.
Sio kakasi.
shida.
Mna siti zenu.
Mhm. Mm.
Hem, tuisikilize maana nimeona kama kuna binti fulani hivi mjamzito afu na mchumu tumbo. Ile picha ina maana yoyote na hiki ambacho tunakijadili hapa?
Haina maana hiyo.
Kwa hiyo shemeji yangu sasa hivi tayari tunategemea kija au maana lazima iwe na maana sehemu yoyote ile.
Sehemu ipo nafikiri sijui tuongee, sijui tunani kwanza tusikilize wimbo.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Nakusikiliza wewe. Mimi nakusikiliza wewe.
Kuwa Na kwa taarifa yenu wale wote ambao wanaujua washai kufika leba, pisi zote ambazo zishai kuingia leba, mbinguni una siti yako.
Ndio. Wana siti zao.
Alafu nimependa kuna sehemu wanasema wewe unaona una nani unalinda ujana sijui na nini wakati unapoteza kukuzika.
Mhm.
Sasa shoga unaemeza hivi unaona sifa, unajiona mjanja, unaviua kukuzika.
Mhm.
Yeah.
Unajiona mjanja unavyoua wa kukuzika.
Kukuzika, yeah.
Ili swala wewe ni mtoto wa Kiswahili, Uswahilini ili swala nilipo sana masuala ya
Noma sana.
Yeah,
watu kutokutaka kuzaa.
lipo yani mtu unakuta mtu anachukulia kwamba akizaa labda atazeeka, hata kwenda kuenjoy, hata kwenda nini, unajua. Kama nakumbuka last time nakuja hapa nilizungumza kwamba Singeli ni muziki fulani mzuri sana.
Ndio.
Sana.
Japokuwa kitu kizuri chochote akianza tu kwa kizuri moja kwa moja kuna ukakasi kuna nini. So watu ambao wanasema labda Singeli muziki fulani hivi mbovu, una nini lugha ambayo sio nzuri labda au ujumbe wake sio mzuri sijui nini.
Ndio.
Nilisema kwamba tunaweza tukachukua hizo changamoto mkatuelewe, yani mkatuelewesha bwana fanyeni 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 hivi ili twende sawa, na sio kutukatisha tamaa au kufanya muziki fulani kwa jamii uwe mbaya moja kwa moja, yani wewe kama unauataki tu.
Mm. Mm.
Sasa angalia idea kama hii, ni idea fulani unaweza ukasikiza mtoto, mama, bibi, babu, nani, ni idea fulani inaelimisha jamii, unajua ni idea fulani unique. Sio ni idea fulani saizi katika Bongo Flava huwezi ukaikuta.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa sababu inaelimisha. Mimi wimbo sasa hivi TikTok niliweka kabla sijatoa audio na wiki moja, lakini TikTok nimeweka kama na wiki mbili na unakimbiza vibaya mno.
Ndio.
Mm.
Unakuta comment, mtu ana comment da, I say kupitia wimbo watu wengi sana watazaa.
Ndio.
Unajua, kwa sababu umeelimisha.
Mm.
Ndio.
Mm.
We dada, kutoa mimba ikufanye uonekane bonge la demu, ila inakufanya uwe mama wa marehemu.
Ndio.
Ndio.
Umeona? Yaani
Ndio.
Mhm.
kuna maneno fulani hivi Ukifikiria anachekesha lakini anamaanisha pia.
Lakini yana kitu cha kujifunza kikubwa tena.
Sijui umenielewa? Kitu cha kujifunza unajua. Kwa hiyo Singeli ni muziki fulani mzuri sana bro. Na kama tutasapotiwa sisi ambao muda mwingine tunafikiriaga sana mbali, huu wimbo mimi nafikiri hata kwenye mambo ya tuzo tuzo hizi za TMA sidhani ni wimbo ambao unaweza ukakosa, kwa sababu ni wimbo fulani moja kwa moja yani unaelimisha unajua eh.
Mi nakumbuka uliondoka hapo ukasema nitarudi, lakini tunaenda kuanza kubadilisha mtazamo wa watu dhidi ya Singeli.
Sawa sawa.
Na ukasema hautokaa ukasubiri wenzio kwa sababu kuna watu ni wasanii lakini hawajawa maprofessional, wazee wa kuokota show fulani vinyepesi.
Sawa sawa.
Nakumbuka vizuri ile interview bado ipo YouTube, wanaweza wakaenda wakaitazama.
Ya, ni kweli ipo.
Kwa hiyo promise utabadilika kuanzia masuala ya kujibrand, kuonekana, lakini pia kufuatia masuala ya kuandika mashairi ambayo ni mazuri na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu umeniambia kuna feedback, maana yake ni kwamba tayari ni kuzuri.
Ya, ni kweli.
Hamfikirii kuanza kuji-engage na NGOs tofauti, mashirika ya kiraia au mashirika pia ya watu binafsi ambao sasa mnaweza mkachukua hii elimu ambayo kwenye mziki wenu, mnajua nyinyi moja kwa moja mnaingia mtaani, hamna makona kona, mkafanya hizo mkenda kuandaa matamasha au mkenda kuwafikia watu mtaani na kuwaelewesha ubaya wa kufanya abortion au kutoa nani, kuharibu, kutupa watoto majalalani.
Ya. Ni kweli. Ni kweli. Ubaya unakuja kwamba tayari jamii kubwa washaaminishwa kwamba Singeli ni mziki fulani, idea zake lazima tu ziwe za ukakasi ukakasi. Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu mtu kumuelewesha. Huu wimbo mimi nimefanya video na video yake haijatoka bado, lakini video moja kali sana na imenigharimu hela nyingi sana, lakini hiyo video nimeshoot kanisani. Lakini bro, mpaka nashoot kanisani kupitia hiyo video nimepata tabu sana, kwa sababu nilikutana na upinzani.
Ndio.
Mtu mnakwenda mnaomba labda kibali na nini, unamwambia unashoot nini Singeli. Nimehangaika karibuni hata makanisa matano.
Kwa sababu
Kwa
Yaani ukisikia
wanajua Singeli kuna ile
sababu tu ni Singeli.
Singeli, hapana.
namna fulani hivi mna.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia mashirika ambao unaweza mkaingia labda hivi ubia na nini, hata labda wizara inahusiana na hivyo vitu, kuna nguvu kubwa itakuwa itumike, na nguvu kubwa inatokana na pengine labda na media kama hivi, watu wanavyosikia.
Ndio. Okay.
Unajua media zinaenda mbali, watu wanasikia wanafanyaje, pengine inaweza ikawa rahisi, lakini mimi kama mimi nadhani shughuli yake itakuwa sio kitoto.
Unahitaji tagi.
Muda unakimbia kweli kweli, na mawili japo mawili haraka haraka hapa. La kwanza, wewe ni msanii mkali sana kwangu mimi, msanii mkali sana wa Singeli. Kuna kipindi huo unahisi kwamba ukali wako watu hawauoni kama jinsi wewe ulivyo ndani yako?
Hapana, mimi huwaga naamini sana katika wakati na katika Mungu pia.
Wakati na Mungu.
Wakati na Mungu. Mimi nafikiri watu wanaona ninachokifanya, kwa sababu sasa hivi naweza nikasema toka mwaka jana mpaka mwaka huu hakuna msanii ambaye anasikika wa Singeli kunipita mimi. Kiingia hata TikTok mimi nyimbo zangu zote yani, sijui naijua hiyo, sijui Mungu awache mafukara, sijui nikiacha kama nimeacha na nini.
Unafurahishwa na matokeo ya kipaji chako ulichonacho?
Kusema kweli sifurahishwi, lakini najua Mwenyezi Mungu kuna kitu labda amenitengenezea mbele.
Ipo siku.
Ipo siku.
Tuna jambo letu hapa ambalo tunaona kwamba Singeli inastahili kwenda duniani, ikawa ni muziki wa kuweza kututambulisha sisi kama ilivyo amapiano Afrika Kusini au na muziki mingine ambayo imeshawahi kutokea Afrika. Hii ndio imani asasa kwa kutoka kwangu, inawezekana na wenzangu kutoka hapa Maisha Remix. Kwako unadhani tunaweza tukasimama na hii Singeli tukatengeneza kitu ambacho kinaitwa Singeli duniani? Yaani mashambulio sasa tunaenda duniani na muziki wetu wa Singeli. Unadhani tunaweza tukafanya hicho kitu?
Inawezekana kwa sababu unaona sasa hivi ile last interview nilimwambia bro hapa kwamba juzi tumeona Sholo Mwamba kajaza watu, na sio Sholo Mwamba, DJ Toa Singeli anajaza Ujerumani wapi huko Uingereza wapi, watu 1000 watu wanaingia kwa ajili ya Singeli bro.
Nakumbuka.
Ndio.
Lakini ubaya wake au uzuri wake tayari tuna kasumba ya kitu kizuri au kitu cha nyumbani kupingwa. Amapiano anapewa sana promo bro kuliko mziki wetu. Lakini ukichukua leo msanii wenzetu wa Bongo Flava wakubwa tu, ukimpeleka Uingereza huko unakuta ukumbi watu 100 na watafuti.
Ndio.
Lakini Singeli anajaza. Sholo Mwamba tuliona juzi juzi hapa kaenda huko kajaza.
Ndio.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni mziki fulani ambao duniani unakwenda bila ukakasi, kwa sababu mtu yote akisikia duniani lazima ajiulize hii kitu ni ipi, kwa sababu hajawahi kusikia kokote pale. Akitafuta tambua ni Tanzania.
Bro, Singeli duniani. Twende.
Twende. Kwa chupa tunaliachia lini Mchina mshikaji wangu?
Wiki hii Jumamosi naenda kutambulisha kidogo nyumbani Tanga nipate baraka.
Muhimu, muhimu.
Baraka kidogo.
Muhimu.
Lakini si ya
Oya
so tutarudi ndo.
Pachinjwe kitu pale pia, eh?
Muhimu.
Ah, hapana bado tambulisha.
Ah, pachinjwe kitu. Sasa unaendaje nyumbani pasichinjwe kitu? Eh?
Sasa kwani kuchinja ni nini bwana? Si unaweza ukachinja tu watu
Sawa, hata kuku,
Ah, si ndio?
wakala.
hata wakala, sawa.
Ndo maana yake hiyo. Yaani haimaanishi kwamba tambiko, bali pachinjwe, jogoo fulani lichinjwe pale
Sawa, haina shida. So
Hata
tunaenda
na watu wafurahi, mwanamee, ndo vitu hivyo ambavyo naimaanisha.
mbuzi. Mwanamee fulani hivi.
kwa tunakwenda
Hata sio mbaya pia, hata kama uchinjwa kwa kunyunyizwa, sawa. Mbona Harmonize bwana kachinjiwa na hadharani na makamera yamemulika.
sawa, kwa sababu huu wimbo kila mtu anasema aise, hata kama wanabana wanafanyaje, lakini huu wimbo mzee, yani hii ni moja kwa moja, yani unajua, yani hit song moja kwa moja.
Hit song.
So lazima tukapate baraka, afu tunakuja huku tunaachia rasmi. Na mimi niwaambie tu Watanzania, mimi nimejipanga kweli kweli, kwa sababu nina timu, na timu ambayo kuanzia chini mpaka juu imekamilika.
Ukisema tu nataka kwenda kwanza nyumbani, imeisha.
So ndio hivyo
Imeisha.
Imeisha.
bro. Kwa nina timu na producer wangu huyu ambaye ndo katengeneza hiyo kazi, anaitwa producer Sacha.
Anaitwa nani huyu brother? Sacha.
Yeah.
Mzee, kazi nzuri. Mimi napenda sana kuna namna mnachanganya midumange, kuna namna mnachanganya taarabu, mnazipeleka spidi, kuna namna kwa chini kule mnapiga vitu vyote mavanga.
Yeah.
Hivi huwa mpati tabu maana mpaka unapata hiyo rhythm inalia pamoja.
Hamna kawaida, tushazoea, ndo muziki wetu.
Huyu mtu wa Morogoro, sio vitu vya vigoma vigoma, mavanga mavanga, unajua tena.
Yani sio mambo yake.
Ah, yani washazoea bwana.
Mule mule ndo mambo yao.
Yaani hiyo ndo miziki yetu.
Ndo mambo yao.
Yeah.
Morogoro kumbe ndo ile
Ah, ya.
Hatari.
ndo hatari yani ile.
Huko yani huko mpaka birthday. Huko mpaka birthday.